Mpenzi wa LifePeak TV, ni wasaa mwingine tunakaribisha katika LifePeak Viwanjani, na kama kawa mimi nahodha wako Joshua Kura na niko na wenzangu hapa ambao tutakuwa nachanganua nao masuala kadhaa katika uga wa michezo. Ningependa tu waweze kujitambulisha kwanza ili tuendelee. Karibu.
Kwa majina ni Captain Walter Ombati, ukipenda kasisi wa soka.
Naam. Sadaka utakataa.
Sadaka sizi.
Yeah, naitwa President Bramwell.
Yeah.
Majina yote ni Bramwell Aura. Asante.
Naam, kumbuka wiki hii kumekuwa na matukio kadhaa katika uga wa michezo kuanzia tu humu nchini, ambapo pia kampuni ya Nzoia wameweza kusema kuwa wanataka kuuza hiyo klabu, hawatakuwa wanaifadhili, sivyo? Kisha pia Boniface Ambani pia anaigura klabu ya Mara Sugar, na kuna fununu kuwa anaelekea kule hivyo Tabora nchini Tanzania, bado hakujabainika.
Mara Sugar.
Alafu pia kuna Paul Pogba ambaye pia mkataba wake na Juventus unaenda kuvunjiliwa
Juventus. Already ishavunjiliwa na Dania.
na kwa sasa hivi yeye ni mchezaji huru na mchezaji mzuri ambaye timu ambazo ziko makini nafasi wakimbilie kumsajili. Alafu pia tukiguzia guzia kuna huyu beki wa Bayern Munich anaitwa Alphonso
Kama Arsenal.
Alphonso Davies
Davies ambaye amekuwa akiwindwa na Manchester United
Yeah.
na Barcelona.
na Barcelona. Ni kama nia yake ni kujiunga na Real Madrid na huenda likatimia katika dirisha dogo la usajili.
Na Real Madrid. Yeah.
Pia ashakubali kujiunga na Real Madrid.
Shakubali.
So sioni haja ya Barcelona kukimbilia na Manchester United.
Naam.
Sioni haja ya kukimbia juu mchezaji mwenyewe ashakubali Real Madrid. So
Ya, na pia nini agent wake pia alisikika akisema kuwa bado hajaamua kwa kuwa anaweza elekea kule Madrid ama klabu yoyote ambayo itakuja na ofa nzuri, na pia amesema anaweza akasalia pale Bayern Munich.
lakini ukiona Hans Flick huyu coach wa Barcelona kama anataka kuungana naye tena Alphonso Davies tena wafanye kazi na yeye pamoja.
Naam. Yeah.
Ndio maana amekuwa akimfuatilia sana, lakini ni kama nani hajampea support, hajampea answer nzuri nani Alphonso Davies.
Yeah.
Ni kama ashiki calls zake.
Nakumbuka ni mchezaji mzuri ambao tuseme kila timu tu ingetaka kuwa na yeye kikosini. Na basi kukianzisha kipindi chetu ya siku ya leo, nilikuwa nakujuza tu matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika juma lililopita, na nilikuwa nasahau uchaguzi wa FKF pia umefanyika na katika kaunti kadhaa wakichagua wenyekiti.
Yeah.
Naam. Sa kuanzisha tu show yetu ya siku ya leo, kumbuka Gor Mahia waliweza kumtimua kocha wao Leonardo Neiva baada ya msururu wa matokeo duni, na tuseme tu katika mechi zake 6 alishinda 2, akatoka sare mara 2 na akatandikwa mara 2.
Piga mara mbili.
Mechi zake 3 za mwisho alipigwa na Nairobi City Stars, akatoka sare na Murang'a Seals, na baada ya hapo akatandikwa tena na Bandari kule Mombasa.
Bandari ya.
Ya, na naibu kocha Zedekia Zico Otieno ndiye atakuwa anachukua nafasi hiyo. Kwanza kabisa Gor Mahia kumtimua kocha Leonardo Neiva, je, unahisi ni uamuzi mzuri ama alifaa kupewa muda? Ukianza tu na wewe.
Unajua kama Gor Mahia, mafans wa Gor Mahia wamezoea ushindi.
Naam.
Unaona?
Naam.
So mi naona management ya Gor Mahia kumtimua coach, hiyo ni uamuzi mzuri juu unajua kama technical bench imeregea, wachezaji hawezi perform poa.
Yeah.
Unaona? So mi naona ni vizuri wamemtimua, walete coach mwenye akona experience, akona technical bench yenye anajua, apewe hiyo kazi hapo Gor Mahia. Gor Mahia waanze na ushindi wao venye wamezoea. Unajua hiyo kushindi nao ni kuzoea. So kama mmezoea ushindi, alafu tena kocha aanze kuangusha, hiyo nao hamwezi kubali kama mashabiki kama nini club management.
Naam. Ya, kwanza Aura, acha tu kwa kukatiza.
Yeah.
Aura, Gor Mahia kumtimua Leonardo Neiva kwa wakati huu, je, unahisi ulikuwa uamuzi mzuri ama wangempa muda?
Yeah. Ilikuwa uamuzi mzuri. Kwanza Leonard ni kocha ambaye ako na umaarufu, ako na experience.
Yeah? Naam.
Na Gor Mahia ni timu kubwa nchini Kenya. Alafu Gor Mahia ilizoea, vile mwenzangu amesema hapa, Gor Mahia ilizoea kushinda mataji, kushinda games. Na ukiangalia Gor Mahia sasa hivi penye inasimama kwa jedwali iko chini, nafasi ya 10.
Naam. Nafasi ya 10 na alama 8. Yeah.
Na hiyo si Gor Mahia ambayo wenye tunajua.
Hiyo uamuzi mimi naona ulikuwa sawa, walete kocha mzuri wenye anaweza saidia Kogalo isonge mbele.
So Neiva hawezi. Kwanza Umbati, kumtimua kocha ligi inapoendelea, tuseme ni mechi 8 ndio zimechezwa.
Yeah.
Mechi 6, ni mechi 6. Gor wamecheza 6.
Wamecheza sita lakini ligi imechezwa nane.
6, yeah. 8, yeah.
Yeah.
So kumtimua kocha kwa wakati huu, je, unaona haiwezi athiri klabu kwa namna yote vile?
Sidhani kama inaweza athiri klabu juu unajua wakileta coach mpya kuna wachezaji wanaanza kujituma, unaona, wapewe coach mpya mwenye amekuja kwa klabu, wampee yani ile nini ile motisha ya kuendelea kucoach hiyo klabu.
Yeah.
So ni kama wakileta coach mpya goli itaanza ushindi. Yeah.
Na Zedekia Zico Otieno, kumbuka ana tu tajriba pana katika soka la ligi kuu humu nchini kwa kuwa amehudumu kama naibu mkufunzi katika klabu ya Gor Mahia kwa muda mrefu. Je, Aura, tutarajie yepi katika wakati huu ambapo Zedekia Zico anaenda kuwa kocha wa Gor Mahia?
Zedekia ni kocha mzuri.
Naam.
Na vile nimesema Gor Mahia ni timu kubwa. Kufuta Leonard ilikuwa ni nzuri. Kama nini CEO wa klabu unataka klabu yako isonge mbele, itoe matokeo mazuri.
Naam.
Naona Zedekia ataweza kusaidia na Kogalo waweze kurudisha ile fomu yao
Naam.
Ruge
ya kurugeni fomu yao.
Umbati, tutarajie yepi chini ya kocha Zedekia Zico?
Zedekia Zico.
Naam.
Lazima kama Gor Mahia, as a Gor Mahia fan, lazima tutarajie makubwa juu kocha akikuja anakuja na mapya, unaona?
Oh. Na wewe ni kocha wa Gor Mahia?
Yeah.
Fan
Coach fan, si coach.
Wewe ni fan wa Gor Mahia?
Shabana we ulihama Shabana kwani?
Si mimi sikali coach wa nini fan wa Shabana. Eh?
Ulihama Shabana kwa nini?
Sijai last nilikwambia mimi si fan wa Shabana. Last nilikwambia hivyo.
Umbati unanipotosha bana.
Cheki, walikuambia hivi,
Ukweli, mimi nasema ukweli. Eh?
Naam.
nilikuwa fan wa Gor Mahia, lakini vile Shabana iliingia kwenye ligi.
Naam. Tuseme ulikuwa shabiki wa Shabana wakati.
Kusema tu ukweli, mimi sijai kaa fan wa Shabana. Yeah. Fan wa Shabana na fan wa hiyo sitaki kutaja.
Sawa.
Kogalo.
Si Kogalo, mimi nakuwa fan wa Kogalo.
Naam.
Yeah.
Na hiyo t-shirt amevaa hivi.
Anyway, tukisonga mbele ni kwamba jana timu ya taifa ya Harambee Stars iliweza kutoka sare na timu ya taifa ya Zimbabwe bao 1-1, na hivyo wanakosa kufuzu katika mashindano ya Afcon ambayo yataandaliwa mwaka ujao nchini Morocco. Kwanza kabisa najua mlifuatilia game hii kati ya Harambee Stars na Zimbabwe, na kulikuwa na matarajio kuwa huenda Stars watandika Zimbabwe na Namibia na waweze kufuzu michuano ya Afcon, na haikuwa hivyo.
Yeah.
Kwanza matokeo ya jana wewe unayachukuliaje?
Matokeo ya jana.
Naam.
So kama mimi Mkenya na saa zingine za kuwa fan wa Harambee Stars, si ndio?
Naam.
So mimi naweza nikasema Harambee Stars walituangusha jana. Walituangusha sana juu tumekuwa tukitarajia tushinde hiyo game, then game ya next hata angalau tupate draw tungefuzu kwa nani AFCON 2025.
Naam.
Lakini so kudraw na Zimbabwe imekuwa tu matokeo ya kusikitisha bwana. Mafans tunalia hapa hivi.
Lakini Zimbabwe ni timu nzuri, ukiangalia kwa sasa hivi hao ndo wanashikilia nafasi ya pili na washafuzu kwa kuwa Namibia ndo wanashikilia mkia.
Yeah. Na washafuzu.
Kwa hivyo kidogo Cameroon na Zimbabwe wameshafuzu kushiriki mashindano hayo, na tunazidi tu kusubiri tuone ambao watajiunga nao.
Yeah.
Kwanza Aura, Harambee Stars kubanduliwa nje ya mashindano hayo siku ya jana. Je,
Hiyo matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia ni matokeo duni sana.
naam.
Na mimi kwanza naweza sema kwa sababu hawakufuzu ni ile ya maybe lack of stadiums in our country. Unaona tunacheza home games away, na hiyo nayo inachangia sana kwa team, especially kama country mzima kama Kenya hatuna stadiums za Harambee Stars kuchezea.
Lakini hiyo game ilikuwa away.
Lakini wezi laumu, wezi singizia tuseme tu hiyo mambo na stadiums kwa kuwa
Unaona? Yeah. Na
Technical bench bado nayo ni kama imelegea kabisa. Naona injury Flat hafanyi kazi.
hata ukiacha hivyo game, tuseme Stars walikuwa home, lakini hiyo mechi ilichezwa Afrika Kusini on a
Eh? Yeah.
angalia, unaona hiyo game ilipita tulicheza na Zimbabwe, tulicheza Uganda, si ndio?
neutral ground. Yeah.
Na hiyo ndio ilikuwa home game. Na kwa timu kama Kenya inahitaji mafans wawe wapatie morali Ndio maybe uende uweze kushinda game.
Kwanza hiyo game ya Harambee Stars dhidi ya Zimbabwe wengi walizungumzia kwa kuwa tuseme kocha aliamua kucheza bila natural number 9 na alikuwa na Jonah Ayunga
Yeah, nacho
John Ayunga.
kitini na Benson Omala.
yeah, nakumbuka.
Olunga alikuwa majeruhi na akaamua kumtumia Austin Odhiambo. Kwanza unadhani hiyo ndio ilichangia Harambee Stars kutofuzu mashindano haya?
Sidhani kama hiyo inaweza changia. Juu ukiangalia John Ayunga, John Ayunga ni player mwenye ako na tajriba kubwa kubwa.
Naam.
Si achezi hapa Kenya, achezanga ligi za huko nje, St.
Nini huko Scotland?
Mary.
Yeah.
Yeah, anacheza huko. So John Ayunga kwanza game, naona saa zingine ilikuwa sawa juu ako na ule uzoefu wa kufunga mabao.
Naongelea ile game yao first leg Kenya na Zimbabwe ilishia sare tasa.
Oh, ile ya
Na Firat aliamua kucheza bila namba 9. Alichukua nani? Austin akamtumia kama false 9.
Austin Odhiambo.
Yeah.
Hiyo nayo najua so long as kama utumii natural 9 hauna mabao.
Naam.
Yeah, hauna mabao kabisa.
Basi kuna swala lingine pia ambalo limekuwa likitatiza wengi. Watu wanalalamika hapa hivi na pale ati Harambee Stars imegeuka ya two tribes. Wanazungumzia Luo na Luhya.
Yeah.
Kwanza tuanze tu na wewe.
Yes.
Unaweza waambia nini maybe watu ambao wana fikra hizi kuwa Harambee Stars imekuwa ya kabila mbili?
Najua hizo ni fikra potovu.
Hmm?
Cha kwanza tukisema Harambee Stars kuna kabila mbili, kuna Waluo na Waluhya, si ndio?
No.
Ukiangalia game za Waluo na Waluhya, Waluo wamekuwa wakijituma sana kuingia kwa Harambee Stars, kuingia national team. Waluhya pia nao wanajituma kuingia nini kwa Harambee nini ya national team, unaona? So ni kama hizi kabila zingine hawajaweka nini yao, hawaja invest kwa sport, yani waingie football sana venye nini Waluo wana nini wanaingia wanapenya, Waluhya wanapenya. Tukisema hizi kabila zingine ni kama nao wameinvest sasa. Ukiangalia Kalenjins wako kwa sports, Wakisii bado wako kwa sports, wani wako kwa athletics, then wako kwa football, though sana sana wako kwa nini athletics.
Yeah.
So mimi naweza nikasema Waluhya kucheza, Waluhya na Wajaluo kucheza nini, kucheza Harambee Stars, hii inakwanga technical bench juu Engineer Firat mwenyewe akangi Mkenya ndiye anachaguanga ma players wanacheza huko.
No. Mm. No.
Sasa utajuaje wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluhya, wewe ingia hapa hivi ama kuna connection hapo?
Yeah.
Sasa tunasijua kama kuna connection za kuingia kwa Harambee Stars hapo, sasa ndio sielewi.
Yeah.
Lakini kunini Harambee nini Wajaluo na Waluhya kucheza nini kwa Harambee Stars, hiyo iko sawa.
No.
Sisi tunataka matokeo, hatutaki ukabila,
Kwanza Bram, kwanza watu wanaosema ati Harambee Stars imegeuka ya kabila mbili, tuseme Wajaluo na Waluhya, wewe unaweza waambia nini?
Hizo ni excuses tu.
Yeah.
Unaona Kenyan Federation haijawahi sema ati we ni Mkalenjin usikuje kucheza ball.
Yeah. Mm. Yeah.
Wewe ni Mkisii hauwezi ingia kwenye nini ya Kenya.
Mm. Yeah.
ni kujituma.
Sijaisikia vile wakisema hivyo. Mimi naona ni issues tu wenye watu wanatoa na Wakenya in large, tafadhali mkubali tu matokeo. Bado like every day tukicheza mpira tunaenda tunaweka poorly, tuna every day every game tukicheza bado nini yetu inarudi chini na acha tu.
Na kumbuka mchezo wa soka hasa unapowakilisha timu ya taifa inahitaji kujituma, na hivyo kila wakati kocha atakuwa anachagua wachezaji ambao wako katika kiwango bora, na ndiposa Engin Firat amekuwa akifanya uamuzi wake, na mara mingi hao wanaowakilisha timu ya taifa ndio amekuwa akichagua.
Yeah.
Kwanza tukimalizia malizia, kwa kuwa naona kidogo muda unatupa kisogo, kuna makocha wawili ambao wameweza kuingia kule ligi kuu Uingereza msimu huu. Nazungumzia Arne Slot wa Liverpool, kisha kuna Enzo Maresca. Na tumeona wamekuwa na mwanzo mzuri. Kumbuka Slot alirithi mikoba ya Jurgen Klopp, alafu Maresca alitua hapo hivyo Chelsea kurithi mikoba ya Pochettino.
Yes. Pochettino.
Kwanza umeridhika na matokeo ya nani?
Mimi nimeridhika.
Maresca.
Juu tangu Maresca ingie ni furaha tu, yaani ni furaha tu baada ya furaha.
Yeah.
Yeah, jamaa wetu cold. Kazi yake ni kufanya tu hivi.
Haina shida hapo.
Bram.
Nimeridhika na kwanza mi napenda vile Maresca anatoa uamuzi wake.
Yeah.
Unakumbuka vile huwa anaweka Enzo bench. Hiyo ni uamuzi mgumu sana.
No.
Kwa sababu unakumbuka hao mabosi wa Chelsea huwa maplayers kama hao ikuange rahisi kocha aweke bench. Kwa hao ndo anawaambia huyu lazima acheze.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nimeridhika na matokeo na huo uamuzi mzuri ambao anacheza.
Msimu huu unatarajiwa amalize katika nafasi gani?
Natarajia wamalize top 4. Siwezi sema ni maybe number 3 ama number 4, but top 4 itakuwa poa.
Matarajio yangu number 1.
Ah, we kwenda puuza hayo.
Number 1.
Kisha tuseme tu kidogo, Manchester City wameweza kupoteza mechi nne zikifuatana na hivi majuzi waliweza kupigwa na Brighton mabao 2-1. Kabla hapo pia walipigwa na Sporting CP mabao 4-1, Bournemouth 2-1, alafu Tottenham pia waliwapiga 2-1. Je, kuna uwezekano wakatua taji msimu huu la ligi kuu?
No. It's time for Manchester City to step down ba. Lazima waachie the likes of Liverpool. Siwezi sema Manchester United.
Arsenal. Arsenal. Ah.
Siwezi sema Arsenal, Chelsea,
Na
Toa
maybe
ukiangalia
Chelsea hapo.
Aston Villa.
kiungo wao Rodri, unajua Rodri amekuwa tegemeo kwa Manchester City.
No.
So na venye sasa kuna injury msimu, nadhani ni msimu wote hapo injury. So wamelack ile nini defensive midfield ya Rodri. So pengine wametoboka.
Hiyo si issue. Hiyo si issue.
Juu ya muda, juu ya muda.
Manchester United walikuwa na injuries.
Kupata kiungo kama Rodri kuziba hiyo nini
Sikia.
Yeah.
nafasi inakuwa ngumu.
Chelsea walikuwa na injuries, Jemo. Hawezi sema ati Rodri pekee ndiye inachangia.
Tukiwa na injury, wakati tulikuwa na injury, tulikuwa namba ngapi?
Kwa hivyo acha mtaniwia radhi kwa sababu ya
Tulikuwa tunashindana namba 13.
Mtu mmoja pekee.
muda. Acha tutaendelea tena wiki ijayo, kwa kuwa naona mwelekezi wetu kwa siku ya leo anaitwa Oscar Odhiambo ananiambia kuwa muda unatupa kisogo. Nakumbuka tu kuna kesi ambayo bado inazidi kufuatiliwa kule majuu, klabu ya Manchester City na klabu kadhaa zinategemea kufaidika hapo ikiwamo Arsenal. Basi kufikia hapo, ningependa niweze kufikia tamati katika show yetu ya siku ya leo. Imekuwa LifePeak Viwanjani, nami Joshua Kura naye
Captain Walter Ombati, ukipenda uniite kasisi wa soka.
Aura Brahman, wacha niwaambie kitu as Harambee Stars fans, tafadhali tujitue tu nguvu.
Yeah.
Yatapita.
Yatapita.
Yeah, yatapita.
Basi usisahau ku like, subscribe na comment.
Subscribe, comment.
Tukutane wiki ijayo LifePeak Viwanjani.